Usalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Unapoota ndoto hizi, basi jua Mungu hajakufanya tu wa kitaifa au wa mataifa fulani fulani tu, bali Mungu amekupa neema ya dunia nzima. Sasa neema unaweza kupewa kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye siasa au kwenye uimbaji na kwa namna nyingi nyingi, maana Mungu anatoa vipawa tofauti tofauti kwa wanadamu. Ukisoma Yeremia 1:5, maandiko yanasema kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Lakini pia maandiko yanasema hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Ukisoma kitabu cha Amos 3:7, lakini Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono. Soma kile kitabu kile cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Lakini pia Mungu anaweza kuzungumza na manabii na kuwafunulia waota ndoto na manabii na waona maono. Kusoma kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini pia kusoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, Mungu anaweza kuongea na mwanadamu kupitia njozi na njozi inakuwa ni kweli. Wengi leo wameota ndoto na ndoto zimetimia. Kwa hiyo usije ukadharau ndoto, maana watu wengi hawajui huo ndo unabii wa mwanadamu na hiyo ndo sauti ya Mungu. Tunamwona Yusufu alionywa juu ya Yesu kwamba Herode anakuja kumuua, akamwambia mpeleke mtoto Misri. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 15, tunaona anaonywa na anaenda Misri mpaka Herode alipokufa, wanapewa taarifa, wanapewa kupitia ndoto. Lakini pia tunaona watumishi wengi wakina Ibrahimu, tunaona wakina Nebukadreza, tunaona wakina Daniel, tunaona wakina Yusufu wanaota ndoto na mambo yanakuja kutokea. Kwa hiyo usidharau ndoto, usidharau maono, maana ni sauti ya Mungu na ni unabii kwenye maisha yako, na ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakufunulia na anakuelekeza nini cha kufanya. Cha msingi ni kuelewa, kujua, kufahamu na kumwomba Mungu akupe neema ya kujua maono yote na ndoto na namna ya kutafsiri. Lakini kama jinsi Mungu alivyomsaidia Danieli kujua maono yote na ndoto, ukisoma Daniel sura ya kwanza mstari kuanzia wa 17 na 18, basi na wewe ukimwomba Mungu anaweza kukufunulia na kukupa hekima, maarifa na ufahamu wa kuyaelewa maono yote na ndoto na tafsiri zake. Sasa ukiota ndoto hizi usipuuze. Ndoto ya kwanza, unaona watu wa rangi tofauti tofauti, labda ni Mwafrika, wewe ni Mwafrika unaona wazungu, wewe ni mzungu unaona Waafrika, basi Mungu amekufanya ufike mataifa mbalimbali. Lakini mbili, upo mlimani na kileleni, basi jua Mungu atakufikisha juu ya watu wote duniani. Lakini tatu, upo kwenye mawingu, ina maana Mungu atakuinua na kukufikisha mbali, na muda mwingine wengine wanaona wanapaa kabisa mbinguni au angani. Lakini nne, unashangaa unaambiwa wewe ni wa kimataifa, au wewe ni nabii wa mataifa, au mwimbaji wa mataifa, au ni kiongozi wa mataifa, au ni mwanasiasa wa mataifa. Naona unashangiliwa na watu wa mataifa tofauti tofauti. Au tano, kila mara unaona unatembea kwenye mvua, kila mara unatembea kwenye mvua, kila mara unatembea kwenye mvua, au unakula matunda yaliyoiva, matunda yaliyoiva, au upo kwenye shamba limestawi, basi Mungu anakuonyesha atakustawisha kupita kawaida. Lakini sita, unashangaa unahubiri injili na watu wa mataifa tofauti tofauti, au watu wa rangi na sura tofauti tofauti, basi Mungu atakufikisha mbali. Au unaona siasa, kwenye siasa au kwenye uongozi unawaongoza watu wa aina tofauti tofauti na wanakushangilia watu wa aina tofauti tofauti, basi jua Mungu amekuweka kuwa mkuu na si wa kitaifa tu, wa kimataifa. Kwa hiyo ukiona hizo ndoto, basi zidi kuomba na kuiombea ile ndoto, na nakupa uhakika itathibitika. Cha msingi ni kuzidi kubaki kwenye focus, kuwa na maarifa ya kutosha, kuwa na maono sahihi, kuweka malengo na mipango, lakini kuzidi kutafuta maarifa ya kimungu ili Mungu azidi kukuboresha na kukuimarisha. Kumbuka Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umekataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu, na nitakataa watoto wako. Kwa hiyo ukitafuta maarifa ukakubali kutembea katika misingi ya kimungu, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nakupenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.